Karibu sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Uko hapo ngoja kwanza. Karibu mdogo wangu.
Asante kaka.
Vipi masomo?
Yapo vizuri tu kaka.
Unapiga kweli au unaleta mambo yako?
Napiga kweli kaka.
Uhakika?
Ndiyo kaka.
Sikia mdogo wangu, sitaki unije unifelishe.
Mi kaka siwezi kukufelisha.
Kweli?
Kweli kaka.
Nashukuru sana kwa kusikia hilo.
Asante.
Shukuru sana mdogo wangu.
Na vitu vingine hivi bana. Umeambiwa njoo uje. Alafu unaanza kuleta ngonjera. Sio uko wapi sasa hivi sasa?
Mama na baba wako.
Hey, hao tena. Kwenye vitu vyao.
Hawaachi tu jamani.
Hivi wale ni wakuacha wale? Yaani tu asubuhi ni miguu yao kilabuni.
Hata kuwaelekeza kaka.
Utawaelekeza nini? Mimi kila siku naongea lakini sieleweki.
Nimemiss kweli mama.
Ndio hivyo watarudi.
Kaka mimi nipumzike.
Basi weka pumzike mdogo wangu. Ngoja na mimi nifanye mambo hapa hivi ili tupate
Chochote kile.
Nenda kapumzike.
Haya.
Haya.
Mbona sikwambie mtu kuzuri, ila unapambana na kusoma. Sio kuzuri ndo ule bata hapana. Kupambana na kusoma.
Uzuri kila kazi ambayo nawaagiza mnaitimiza. Mkifanya kazi yangu kwenye malipo hamna shida.
Kwanza mimi ulinisaidia sana kwenye ile issue ambayo ulinisaidia ile, nashukuru sana. Vipi nyie mnapita bila kusalimia? Mnatufanyaje nyie machura?
Kwa mnatuchukuliaje yani? Yaani si mnachukulia machizi yani mnapita tu kama mtuoni eti. Alafu wewe unaonekana na kiburi kabisa. Salimieni basi. Taenda watajua wenyewe.
Hebu tujichenge babu.
Twendeni.
Bosi vipi babu?
Twende twende bosi, twende twende, achana nao machura.
Samahani kidogo. Hawa mabinti mnawafahamu wanakoishi?
Ya hawa binti mimi nawafahamu. Kama yule mdogo mimi namfahamu.
Anaishi kwa mzee nani yule binti?
Kuna mzee fulani hapo mitaa ya kati hapo, mzee fulani mwenye mvivi, mlevi yani, anapenda penda sana pombe.
Yule mzee fulani hivi ana mvi mvi hivi.
Yule anapenda sana kwenda kwenye klabu yule.
Yule mzee yule.
Vipi bosi, umeelewa dundo nini?
Nimemuelewa yule binti.
Umemuelewa mkubwa mdogo?
Mimi mwenyewe
Sasa umeelewa kiaje bosi?
Eh.
Oh, umeelewa vipi?
Umeelewa vipi?
Nataka kuchukua jiko ni?
Ikiwezekana yule binti nitamuoa.
Naye bosi hivyo vitu.
Mtafanya kazi, kwa sababu nawaamini. Nadhani hiyo kazi itaisha. Sasa basi, ninawapa kazi kwa kuwa nawaamini.
Ndio. Yes.
Umenielewa?
Okay.
Oa majembe.
Ndio.
Yule binti anakuwa
wa kwako. Kazi gani?
Oa, fuatilia yule binti.
Wewe usiwaze bosi.
Fuatilia yule binti atakuwa wa kwangu muda sio mrefu. Nakuamini.
Kaza jembe, kaza jembe.
Anza kazi.
Bosi nitakukuta pale nyumbani.
Haina?
Poa. Wewe urejeshe.
Poa.
Urejeshe.
Poa poa.
Poa mwanangu, usije ukafeli
Usiwaze.
Kuhusu pesa usiwaze.
Mimi nakuaminia bosi.
Kuna pesa zako mezani.
Poa usiwaze. Jamani ni majamaa.
Haina noma mwanangu, fanya zile zile zenyewe au sio?
Save babu, tuna save.
Okay, poa.
Chapu.
Ondoke bosi. Twende basi.
Anakuja huyo bosi.
Yaani bora ungeniambia kwamba bwana nimechelewa kidogo.
Ndio maana mpenzi wangu nimekuomba radhi kwa hilo, naomba samahani.
Nikajua. Siti basi. Yaani kwa hiyo vipi mambo yanaendaje lakini?
Yaani mambo yanaenda vizuri. Nashukuru Mungu.
Kama sikuoni hivi macho, nione macho kidogo bibie. Dunia hii.
Nimefanya nini mpenzi wangu?
Unaniweka roho juu juu kwa kweli.
Kwa lipi tena?
Sio kama hivi tunaanza tena kuchomeshana. Mimi nimekuja muda
Wewe hujiamini kama nakupenda?
Mimi kujiamini nitajiamini vipi sasa? Wewe ndio utanipa uaminifu. Kwamba unapokuwa mwaminifu kwangu, hapo kweli nitazidi kujiamini kwamba kweli Kwako niko mwenyewe. Sasa unapochelewa hivi unachelewa chelewa, mimi nakuwa nahisi labda unakuwa na wengine huko. Si unajua tena hii mioyo mama sio chuma.
Jamani, umefika saa ngapi?
Nimefika ilikuwa sijui saa 10 ile.
Hatari. Mwanangu, nilikuwa nimekumisi. Tukae tu hapa nje kwanza, tukae hapa.
Acha tu mimi mwenyewe mama nimekumisi.
Oh, kaanza na kuosha vyombo mwenyewe. Umependa na kupika?
Kaka nilikuwa naosha vyombo mama.
Za masomo.
Safi.
Nilikuwa nimekumisi mwanangu.
Yaani wewe nizidi mimi kwanza nimefika tu nikamuuliza kaka, mama yuko wapi?
Nilikuwa nimetoka mara moja.
Sawa mama.
Haya, sasa ukaendelea kuosha vyombo sasa.
Haya mama, subiri nivioshe.
Vimalizie hivyo vyombo hivyo tuje tuongee vizuri.
Haya.
Basi Jaki mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida ya shilingi 5,000 tu.
5,000? 5,000, 5,000 shida gani tena?
Yaani mpenzi wangu, si unajua maisha, unajua kama mimi mwanamke na matumizi mengi ya kufanya kwenye mwili wangu au laiza vitu vingine. Basi mpenzi wangu, kwa naomba 5,000 nisaidie na shida nayo.
Sio kesi. Kwa sababu mimi niko na wewe. Na wewe unasema uko na mimi. Hiyo hela sio tatizo.
Amani ninavyoishi nalia, e Mola wangu nitetee Baba Mungu wangu.
Ndio hapa. Yule mzee anapendelea hapa.
Nahisi kuna
Yule mwenye mvimvi yule. Yule pale. Oh, sasa nenda kamuite pale.
Poa, ngoja mimi nikamuite.
Kamuite tu nizungumzie huko.
Haya. Habari zenu wazee hapa?
Kama kaa.
Shikamoni. Sasa mzee. Samahani mzee, nakuhitaji kidogo mzee wangu. Samahani kidogo. Kitoa kidogo na naenda kuelezea vijana.
Huyo vipi?
Hapo kidogo. Tunakuja naye tu hapa kidogo.
Hamna noma.
Boss. Mzee mwenyewe ndio huyu hapa.
Mazingira bosi sio mazuri kuongelea ile jambo letu.
Sawa.
Na basi ngoja nimuelekeze, tutoke haya maeneo tutafute sehemu tulivu. Maanake tunaleta jambo la heri hili.
Wazo zuri.
Nahisi hadi umetolewa pale ushaelewa kwamba sisi tuna shida na wewe. Sawa. Tuna shida yani, tumeleta jambo la heri ambalo kidogo hapa ni sio sehemu rafiki ya kuongelea. Unaona, tunatafuta kidogo tukatafute ka sehemu ambako ni katulivu tujaribu kuongea.
Hamna noma, nimeshakuelewa.
Ya.
Kwa hiyo nendeni tu.
Ipo hivi, twende yote Kwa sababu hili jambo linatakiwa la haraka.
Twende. Jambo la heri mzee wangu, chapu tu.
Anaenda huyo.
Wala sio wazo mzee.
Sasa nilikuwa nataka nikuombe kitu. Basi nitaka leo niwe na wewe usiku wa leo.
Nataka uwe na mimi.
Basi nakuomba kama hutojali. Mimi hela mimi nakupa. Isipokuwa ila nakuomba basi uje magetoni jioni.
Kwa wewe tena? Hata sina shida mimi.
5,000.
5,000 tu mpenzi wangu, wala hata isizidi.
Isizidi. Mara nyinyi wanawake nyinyi hamueleweki. Mara kafika tamaa imepelea si nini?
Hamna. Sina shida tuna 5,000.
Bibi hii hela hiyo je.
Hela pia.
Je, bibi. Ni mnyama huyu. Kifaru huyu.
Na mimi namuona pia.
Angalia nimepambana kuitafuta. Lakini sio mbaya. Ile sina
Kwangu si mpenzi wangu.
Wewe mke wangu wewe. Mke wangu. Kimani. Eh? Leo na wewe mwanamke wewe ungejua leo. Hayo utaona tu. Kiwaka tuongee utaona. Yaani wewe mwanamke leo nina furaha mimi ungejua. Yaani, au nisikii maana yake au?
Ndio umelewa hivyo?
Acha wewe, kelele kila siku kulewa kulewa. Wewe unataka nini wewe mwanamke?
Wewe si ulisema unaenda kutafuta hela, nilisema utakuja umelewa.
Yo, nyamaza mama yangu, nyamaza kabisa.
Kwa kweli hamna kitu.
Ya mke wangu nyamaza wewe.
Hapo penye hauna aibu unapiga makelele huko mke wangu, mke wangu. Hivi mume wangu ni cha pombe sana.
Mika, yaani leo nina raha. Yaani leo mke wangu. Leo tuna bahati. Wewe shida yako ilikuwa ni hela. Nilikuwa nakwambia muda ule yule ile asubuhi ile natoka hapo. Nataka nikopeshe. Hiyo hela yani hakuna shida.
Unakopeshwa shilingi ngapi?
Kwani mke wangu ulisema shilingi ngapi umesahau?
Ile 500,000 nilokuambia nahitaji ndio unakopeshwa.
Yaani yule bwana amesema hakuna shida kabisa.
Alafu utamrudishia.
Tutapata tu mke wangu. Kwani nini? Yaani hapa lazima upendeze. Yaani ninavyokuambia mimi. Bagogolo katufumwani kwa nini?
Basi itapendeza. Mimi ndo nataka mambo haya sasa. Kwenye pesa. Naona mtaa wote wataona mimi nang'ana haya madela yangu naenda kushona kama yote. Hamna shida, mimi mambo hayo ndo nayapenda. Tena ujitahidi.
Baba, shikamoo.
Maraba binti yangu. Tupo.
Asante baba, mbona umelewa hivi?
Sasa unajua kawaida yangu. Kwani ndio leo unaona leo binti yangu? Tangu uko kadogo kabisa hivi unajua sasa nakunywaga. Sasa unashtuka nini?
Baba.
Hamna. Si unajua nimechanganya kidogo.
Na wewe na pombe zako, mtoto amekuja haja kukuta, umezidi mapombe. Ila kwa kuwa ni issue ya hela mume wangu hapo nimekukubali. Aya, peleka mchele ndani uendelee kupika na wewe ukapumzike mume wangu.
Wewe na wewe, hela zitakuua wewe. Hela zitakuua wewe.
Haziwezi kuniua bila hela, tutakuwepo hapa. Mimi nitapendeza bila hela.
Wewe niache basi.
Bye mpenzi wangu. Tutaonana tena.
Oya, usijiangushe basi miguu.
Bye. Siangushe mpenzi wangu. Nikitoka kazini nitakupigia simu.
Fanya hivyo. Tena ule wako tena unasema kwa napiga simu sikii.
Hamna mpenzi wangu. Yaani leo naweka simu hata masikioni kwa ajili yako ili hata mtu anapiga nikusikie. Bye.
Angel.
Jackie.
Mwanza moja moyo unauma,
Hii ananishawishi Jackie. Yaani leo na huyu leo.
siwezi moyo unanikataa, ila nitafanyaje?
Leo najipigia vitu vyangu.
Inanibidi tu nikubali.
Si leo sijanywa, maana umezoea kiona nimekunywa hapo nazungumza yako yako. Sasa leo nimeongea na akili zangu timamu, naomba unisikilize kabisa. Ili niongee kama mwanaume.
Sawa, nakusikiliza.
Unakumbuka juzi nilipokuwa nimelewa, kuna jambo nisema nitakwambia. Ila sikuzungumza sababu binti ile alikuwepo. Bana, kuna taarifa ambazo ni njema mke wangu, ambayo nataka uelewe. Kuna kijana hapa mtaani. Kijana bana ana uwezo. Kwa yeye kaja kanikuta kilabuni. Yule binti yetu bana, nimechoka kusoma soma tu kusoma soma kila mwaka kusoma soma hatuelewi chochote. Bana, kuna swala kwamba atakiwa aolewe. Yaani mimi nimeagiza kama mzazi, kama baba yake. Wewe kama mama inabidi hilo swala usizingatie. Na mahali yenyewe natoka ni milioni 10 mke wangu.
Milioni 10?
Ehe. Natakiwa sasa binti yako ukae naye chini. Ila sasa kabla ya yote kuna kaela nimepata. Yaani
Kale ka siku zile au?
hiyo ni nyingine. Yeye yenge nkimona. Yaani yenge tu, hiyo ni nyingine kabisa. Kwa hapo kuna laki hizi.
500,000.
Kigozo anasema siombe magana 5. 500,000. Hiyo ni asisi kujimwaya mwaya hapa mamangu. Upate vijola kidogo, ule vizuri unajua. Mamkula mami saplo saplo tumeshachoka sisi. Umri wenyewe umeshaenda huu.
Tumechoka kwa kweli.
Kila siku msaplo saplo. Kwa hiyo inabidi tujiandae. Wewe kama mama na wewe inabidi uwe katika hatua yako au sehemu yako.
Sasa hizo hela inabidi unipe kabisa, maana hapa nilikuwa sina hela hata 100. Yaani mbele ya pesa lazima nimshawishi aolewe mwanangu, lazima. Yaani unipe kabisa, maana nilikuwa sina hela hata 100. Yaani unipe kabisa, hamna cha nini wala nini.
Yaani
Yaani sitaki sijui jioni nini, ndo unipe kabisa.
hapo imeisha mke wangu, nenda kaka mkono kabisa. Yaani hapo utakuwa umefanya vizuri kabisa.
Jamani, yaani Mungu hata ametusaidia jamani.
Yaani hapo sasa hapo lazima kushangilia kabisa.
Mungu anatuona jamani. Kumbe mtoto wa kike.
Yaani kama siku hiyo, yaani hapo sikio nitakuwa najimwaya mwaya hivi.
Yaani siku hiyo nakwambia nitakuwepo unacheza mwenyewe.
Ehe.
Yaani naringa, najigeuza.
Unarudi sichana kabisa.
Ala, sasa unanijuaga mume wangu.
Kumekucha. Haya mke wangu, mimi nisizungumze sana. Inabidi nirudi pale niende kwenye klabu kwanza.
Haya.
Yule jamaa alisema tutaonana. Ndio hivyo. Kwa hiyo uwe na amani kabisa, usijali.
Hamna shida. Haya poa.
Haya, mimi ndo naenda hivyo.
Haya, mimi niko hapa nyumbani.
Lakini hakikisha binti yako unamwambia.
Tamwambia kwa pesa tena? Hamna kinashindikana.
Hapa hakuna shida mke wangu, ngoja niende.
Haya sawa. Milioni 10 na 500,000. Huyu mtoto lazima aolewe. Yusta.
Nakuja.
Abe mama, nimekuita, chukua kitu sogea hapa nikwambie.
Mama. Ah, kweli. Sawa. Sasa mi kuna jambo nataka nikwambie. Mwanangu, inabidi uolewe.
Mama, niolewe tena kukueleza mambo yangu mazuri yote yale mama ya chuoni?
Inabidi uolewe kwa sababu mwanaume anayetaka kuoa ana pesa sana. Tena atatubadilisha hapa nyumbani. Cha msingi ni kuolewa.
Mama jamani, kweli ndo niolewe mama?
Uolewe mama nini? Mimi nishasema uolewe.
Kisa hela tu mama.
Sio kisa hela. Maisha haya bila hela huwezi ukaishi. Watu tunahangaika tunatafuta pesa. Kwa hiyo cha msingi ni kuolewa, hamna nini wala nini. Nishasema uolewe.
Mama, mimi kusema kweli siolewi.
Utaolewa, kwa nini usiolewe?
Siolewi mama.
Unapingana na mimi mama yako?
Yaani mama hapo mimi siolewi.
Utaolewa ustake ustake, yani kuolewa lazima.
Navoishi na laumu siwezi.
Leo niko na wewe leo.
Angel.
Baby, kwani ni nani huyo?
Yaani mpenzi wangu, mimi mwenyewe nilikuwa na wewe hapa, ndio tunatembea ameniita. Kwa kuwa ameniita, ngoja nikamsikiliza anachokiongea.
Angalia, nikapokonya tonge mdomoni.
Yaani hiyo siwezi mpenzi wangu.
Si nikapokonya tonge. Haya, nenda kamsikilize.
Hamna.
Ah, samahani dada, nimekuita.
Ndio samahani.
Kwa hiyo, subiri hapo mbele kidogo.
Okay, poa, ngoja basi.
Hii bwana Angel, sio mara ya kwanza kukutafuta. Umeona? Basi, naomba basi unikubalie Angel. Mbona unakuwa kama vile yani unaunyanyasa moyo wangu. Kwa nakuelewa mwenzako eti nakupenda
Nampenda.
sana tu. Najua kama upo na mahusiano na Jackie. Mimi nakuelewa sana Angel.
Wanaongea nini hawa? Sasa mchana tuondoke. Ah.
Nimetokea kumpenda Jackie. Jackie nampenda sana. Ni mwanaume wa ndoto zangu. Ni mwanaume ambaye akiwa hana anacho ananipa. Sawa. Mwanaume wangu wa shida na raha. Ni mwanaume ambaye namthamini kwenye roho yangu. Ni mwanaume ambaye ni sijaona mwanaume wa kumfananisha. Kwamba ndio nimeamua kupenda, hapana.
Sasa sikia nikupe mchongo, sawa?
Mimi nishapendwa.
Sikia nikupe mchongo. Wewe Jackie unampenda, sawa? Mimi wewe nakuelewa, sawa? Kama vipi unapiga chini tunaishi, sawa?
Mapiga chini.
Tunaishi.
Kaka, samahani kwa hilo. Nampenda sana mpenzi wangu. Kwanza unanipotezea muda. Nilifikiri unaniita kwa mambo mengine, labda kuna appointment ambazo unazo muhimu za kuniambia, sio kunitongoza. Baba, samahani kwa hilo. Jackie nampenda sana. Ni mwanaume ambaye naomba.
Hamna cha kusoma wala cha nini. Nimeshasema uolewe. Unanisikia vizuri? Tena sitaki upumbavu.
Upo serious mama, mimi niolewe mama?
Nipo serious ndiyo, mjinga mkubwa wewe, sitaki kubishana na wewe.
Mama, upo serious?
Mwangalie mjinga mkubwa huu.
Mimi siolewi mama.
Toka umeanza kusoma umefanya nini hapa nyumbani?
Mimi siolewi mama.
Na utaolewa tu, mjinga mkubwa wewe.
Mimi nakwambia mimi siolewi mama.
Tena ondoka hapa, toka hapa nitolee kelele.
Mimi ndo naondoka mama, lakini mimi siolewi.
Haya, ujinga mkubwa wewe.
Mimi siolewi mama, mimi siolewi.
Nishakwambia utaolewa, huwezi kupingana na mimi mjinga. Utaolewa tu mjinga wewe, ujue sio mimi nimekuzaa.
Mimi ndo naenda. Kwa heri kasani.
Watondoki babu. Shaka huku
Ngoja kwa hebu ngoja kwanza.
Twende mpenzi wangu.
Maana amekaa muda mrefu, mmekuwa mnaongea nini labda? Mimi sikuamini eti.
Yaani sio niamini. Yaani sio kwamba eti kwamba usiniamini. Wewe endelea kuniamini kama mpenzi wako. Hapo unamwona huyo kaka? Alikuwa na ratiba zake tu muhimu ambazo kuna mtu fulani alikuwa ameniambia kwamba utakutana naye hapo atamwelekeza maeneo mazingira ya nyumbani afahamu, atajua.
Nyie wanawake ndio mpogo hivyo.
Hapana mpenzi wangu. Niamini.
kama kuja kupita pita hapa. Nini dogo? We nini? Nini? Ah, tulia, nyamaza sasa, nyamaza nini? Mama amefanyaje?
Mama.
Ah, basi naomba unyamaze. Mama amefanyaje?
Mama kaka.
Ah, naomba unyamaze sasa nieleze. Nini shida? Amefanyaje?
Mama anataka niolewe.
Mama amefanyaje? Anataka
Niolewe.
uolewe?
Ndio.
Aya basi nyamaza, nyamaza.
Kaka.
Sikiliza mdogo wangu. We hauolewi na lazima utaenda shuleni, sawa? Umenisikia mdogo wangu?
Kaka, ndio.
Basi naomba unyamaze, sawa?
Aya.
Yaani niamini mimi ndo nakupambania mdogo wangu, sawa?
Aya.
Ehe. Naomba unielewe kwa hilo.
Sawa? Nyamaza basi mdogo wangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Twende basi ndani.
Una mambo mazito sana rafiki yangu.
Kwa mambo gani ulionayo sio hayo?
Shoga yangu wewe. Wazazi si wanataka mimi niolewe niache kwenda chuo.
Yaani ina maana ya kuwa kwamba yani wewe unachokisoma kwao wenyewe yani hawaliziki nacho ama?
Wanataka wachukue hela tu.
Maana yake wewe yani waga ni mtu tu wa kufeli au vipi? Yani sielewi.
Sio kufeli shoga yangu, tatizo wazazi tu wanataka hela. Babangu si unamuelewa tena cha pombe yule.
Ni rafiki yangu, pole kwa hiyo, lakini yani wewe hapo kakako si yupo?
Yupo.
Lakini kaka naye anasemaje?
Akaniambia hivi atanipigania.
Anakupigania.
Ndio.
Pesa ndio kila kitu.
Oa, sikia. Shaingia kwenye 18 zangu, sawa?
Basi wewe kama kakako yupo pamoja na wewe, jitahidi basi ujaribu hata kuongea naye, naye pia anaweza kumshawishi baba na mama wakawa wamekubali uendelee na masomo.
Hizo ni pesa zako, sawa? Naomba achana na mdogo wangu. Achana na mdogo wangu asome. Bila hivyo.
Sasa hivi maisha sasa hivi bila kusoma huwezi kupata kazi rafiki yangu.
Sasa mimi nikuache mimi niingie zangu kuzura zurura.
Ah, rafiki yangu nakutakia kila la heri.
Mola wangu,
Achana na mdogo wangu.
Mungu wangu, navyoishi na laumu siwezi. Mola wangu.
Oh, bosi vipi? Tupe amri bosi. Bosi,
Acheni, acheni. Kuku wa kwako yani umeshikie manati. Tuendelee na safari.
Bosi
Tuachie hata kidogo.
Yusta atakuwa wa kwangu tu hata kama wakipinga. Na huyu ni kaka yake mbwa mmoja tu ambaye ni takataka hanizingui. Pesa zipo. Kuku ni wetu, yani tumshikie manati. Tuendeni.
Mwanao nilimwita nikamwambia swala la kuolewa, amekataa kuolewa.
Kweli.
Amegoma kabisa mpaka tumerushiana maneno mabaya. Amekataa katu.
Huyu binti ana tatizo gani huyu binti? Sasa na wewe mwanamke, yule ni binti, alafu wewe ni mkubwa, unashindaje kumshawishi?
Mimi nimejitahidi kuongea kwa kweli mpaka hata sielewi.
Sasa mwanamke, tunakosa kila kitu, yani tunakosa kila maana maisha ni magumu, hatuna kila kitu.
Lakini
Viwanja vyetu tulishauza, mashamba hatuna. Sasa hivi na madeni karibu 700,000 nadaiwa. Nimekaa tu, kazi yangu ni kwa mama Muza, mama Muza anadai kofa ya juu chini. Yaani fanya kila namna iliwezekanalo binti, fanya juu chini.
Hamna shida. Na wewe mbona umesimama kimya hapo, umetusimamia unatuangalia, shida ni?
Hivi nyinyi wazee ni kitu gani ambacho mnatutafuta sisi watoto? Naongea na nyie kwa sababu haiwezekani mimi mdogo wangu mtafutie mwanaume aolewe hali ya kwamba bado yuko shuleni. Eh? Yule mdogo wangu nimesema kwamba haolewi na haolewi. Sasa nyinyi kitu ambacho mnakitaka nyie mimi nimeshindwa kuwaelewa.
Wewe usinipande kichwani.
Sawa mzee, nakuelewa. Bali ni kwamba nyie mnataka kutuvunjia heshima sisi watoto.
Yaani nimesikia upuuzi wako.
Mama, ni kitu gani ambacho mnakifanya?
Wewe watoto wako umewaleaje wewe mwanamke?
Hebu tulia kwanza. Hivi wewe una akili kweli? Hivi una akili timamu wewe? Hivi wewe ni wa kutoka huko na mipenzi yako unakuja kusimama kutuharibia si maongezi mimi na babako?
Kwa mimi nimeharibia.
Kati ya mimi na babako ni nani amemzaa Yusta? Wewe ni wa kutushikia kiuno
Ni nyinyi ambao mmemzaa.
Sasa
Nisikilizeni wazazi, nisikilizeni. Mtoto ukishamzaa basi umeshamzaa. Lakini hizi taratibu ambazo mnazileta sasa hivi sizitaki na sipendi.
Wewe kama nani?
Haiwezekani. Sawa, mimi ni kama mtoto, lakini mdogo wangu mnafanya makosa kumfanyia kitu kama hicho.
Wewe.
Subiri, subiri. Nakwambia hivi.
Wewe ni kaka yake na Yusta, mimi ndo mama yake na Yusta, huyu ndo baba yake na Yusta.
Sawa sawa kabisa. Yaani sawa kabisa.
Tena ukome.
Aha. Sawa. Tutaona. Mdogo wangu haolewi na chenye ambacho nachokizungumza hapa nitakiwa mkielewe. Haolewi mdogo wangu, tutaona.
Ataolewa.
Na ataolewa pumbavu
Tutaona
Tutaona sasa
wewe,
ataolewa.
mzee.
ataolewa wewe pumbavu, ataolewa tu.
Huyu atakuwa anavuta bange siku hizi. Kwanza mwangalie pensi anavaa kama sketi.
Jinga jinga. Pumbavu.
Unavaa pensi kama sketi mbele ya baba na mama.
Watoto wengine tunazaa hasara tu, tunazaa watoto gani hawa wajinga wajinga tu hawa.
Ujinga mtupu. Kwenda huko 1,500,000 zinatuhusu.
Ah, ni milioni 10 na laki 5.
Milioni 10?
Eh.
Huyu mtoto mpumbavu huyu.
Ah, hakuna kitu hapo.
Kumbe 10,500,000.
Hakuna kitu hapo. Tumezaa hamna kitu.
Tena hapo ndo basi sasa. Yaani hapo ndo hata usiwazi. Yaani hapa hili swala mtoto wetu anaolewa baba. Mimi nakuelewaga wewe. Tushamaliza mambo yetu.
Hapo hapo mke wangu, hapo hapo shikilia usiachie.
Kenyewe anasema siolewi, siolewi, nikasema 10,500,000.
Ah. Siwezi kupanda kichana watoto tumewazaa sisi wenyewe.
Ah, hapana mume wangu, na mimi nakukubali.
Hapo yani hapo mke wangu hakuna shida.
Hamna shida, hilo tushalimaliza.
Ngoja niingie ndani kwanza.
Sawa ndani. Wewe baba Yusta.
Ah.
Nije kuna kitu nataka nije nikwambie humo ndani na shati lako umeliacha hapa nje.
Ah, mama Yusta.
Safi za nyumbani.
Ah, za nyumbani salama kabisa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo, sijui za huko tokako.
Za huko ni nzuri kidogo.
Mhm. Kidogo.
Naomba nikuulize swali.
Ah, okay, unaweza kaniuliza.
Hivi kati ya pesa na utu kipi bora?
Wangu navoishi na laumu siwezi, Mola wangu nateseka.
Kaka,
Niambie mdogo wangu.
umefikia wapi kaka?
Ah, kuhusu ile swala lako. Ile swala lako bado nalipigania mdogo wangu.
Kwa sababu bila pesa huwezi ukaishi hapa duniani hapo. Unaweza ukawa na utu lakini usipokuwa na pesa mambo yasiende vile yanavyotakiwa.
Kuna kijana ananichanganya. Yaani hata simuelewi.
Pingamizi kwenye.
Hataki dada yake aolewe na mimi kuna mtu amejitokeza anataka kumuoa, anipe milioni 10.
Oh. Aya.
Sasa yume ameweka kipingamizi, yani ananichanganya sana.
Yaani sasa mimi naweza nikakushauri kitu hapo kwa haraka haraka. Mimi naona kabisa umri wako bado kabisa, si ndio? Yule cha kufanya mkaushe tu. Tazama mwingine. Mtoto wa kiume yule akaushe milioni 10 zikae mfukoni au unaonaje?
Tazama mwingine.
Utazama mwingine mama.
Endelea na shule tu mdogo wangu. Hakuna litakaloharibika. Na mimi ni mimi. Sawa kaka.
Sawa kaka.
Yule pale wewe cha kufanya pale unamkausha, maana yake inamaanisha unamtoa kabisa duniani yule, hata kwa sumu kama ni kwa tangala za waganga huko, wewe mkaushe tu. Tazama mwingine. Milioni 10 unadhani milioni 10 ni mchezo?
Tazama mwingine.
Utazama mwingine.
Hamna kabisa.
Ah, sasa mimi ndo nakupa ushauri huo.
Hapana, hilo haliwezekani.
Ah, basi poa. Lakini ushauri mzuri ndio huo.
Haya.
Haya, mimi ngoja niendelee na mizunguko yangu.
Haya, sawa.
Hodi.
Karibu tupo.
Asante. Angel, habari yako?
Salama, niambie kaka.
Kwema?
Kwema Stani.
Naona umetulia hapa.
Nimetulia tulia hapa nyumbani.
Angel.
Niambie Stani.
Maana wakufuata hadi hapa nyumbani.
Bila samani.
Angel, unajua sasa kwamba mimi nakupenda. Na nimeshatuma hadi marafiki zangu. Mimi uvumilivu umenishinda, nimeamua nikufuata hadi nyumbani. Naomba basi unielewe. Mimi nakupenda kwa dhati, upo kwenye moyo wangu. Naomba unielewe basi angalau hata siku moja, yani angalau na mimi nijisikie kama ni binadamu aisee.
Hivi Kastani, kwenye maisha yangu mimi huwa unataka nini labda au niseme nini ndio nielewe? Umemwagiza rafiki yako, pia we mwenyewe haitoshi, tuliwahi kukutana, lakini bado uko pale pale tu na bado kile kile ambacho sikitaki mie unataka ukilazimishe. Sababu ni nini?
Nataka kunitia aibu. Kwa nini hautaki kuolewa?
Mimi mama nimeshakwambia sitaki kuolewa mama yangu. Elewa basi.
Sasa unang'ang'ania kusoma. Kusoma kuna nini wewe?
Kuna manufaa mama.
Manufaa gani?
Kwanza yani nikipata kazi, hey, utatembea kwa miguu. Ni mwendo tu wa kwenye gari mama yangu. Hutaki zote hizo. Haraka haraka ya nini hizo pesa, achana nazo mama yangu.
Anayetaka kukuoa ana pesa zaidi ya unavyofikiria wewe, na ndo atatubadilisha sisi. Sintokubali yule mwanaume akukose wewe, maana akikukosa wewe na sisi tutakosa pesa. Nisije nikasikia tena huo upumbavu wa kusema sitaki kuolewa. Nimeishia hapo.
Kwa nini mnilazimishe kuolewa? Mimi sitaki mama, elewa basi.
Mimi hivi mimi nabishana na wewe?
Hapana mama.
Hivi unajiona umekuwa sana kwamba ubishane na mimi? Kati ya mimi na wewe ni nani mzazi? Naomba unisikilize. Habari ni kuolewa, sitaki, full stop. Nisije nikasikia habari zako za kusema mara nataka nisome nisome nisome. Koma. Tena ukome kabisa.
Unafanyaje sasa mimi ndo hisia zangu zipo kwako? Na kwani au mimi kusema ukweli kwako imekuwa ni dhambi au ni kosa?
Unajua nini Stan? Wewe kama wewe, mimi unafahamu kwamba na mpenzi wangu Jackie na unamjua. Hadi nyumbani sasa hivi wameshamfahamu kwamba mimi mpenzi wangu ni Jackie. Iweje wewe uendelee kunifuatilia mimi? Unahitaji nini kwenye maisha yangu? Au kuna mtu ambaye amekuagiza kwangu kitu fulani ambacho nakitaka, ukikihitaji na kukipata, ukakitumia ni kwa manufaa gani labda?
Mama, mimi nataka nisome mama.
Wewe kila siku imekuwa mwimbo wa taifa, siolewi siolewi, na utaolewa.
Mimi siolewi.
Alafu nishaona anayekupa kiburi ni huyo kaka yako huyo. Habari ya kusoma sitaki kuisikia tena.
Yaani mimi mama, mimi nataka nisome.
Shakwambia hivi, sitaki kunipigia kelele, kichwa kinaniuma kwanza.
Mama,
Unasemaje na wewe?
kuna nini lakini mbona kila siku imekuwa ni kelele tu hapa nyumbani?
Huyo hataki kuolewa, anang'ang'ania kusoma. Wewe
Mama wewe, masuala ya kuolewa binti yako inatokana na nini labda? Kwa sababu huyu hapa ni bado mwanafunzi. Hapo una mforce kwamba aolewe. Hivi jamani, kweli inakuja kweli akilini? Wewe ni mzazi kweli, lakini kitu ambacho mnakifanya sio kweli. Kwa nini mnashindwa tu, yani mtoto asome amalize masomo yake, alafu arudi nani nyumbani? Ni mama mnanikera. Sio kweli ambacho mnachokifanya hichi.
hebu nisikilize. Tena wewe hutakiwi kunifokea mimi. Wewe na huyu wote ni watoto wangu. Habari za kusema asome asome asome, asome.
Sasa kwani kitu gani ambacho hujaelewa hapo?
Na ukome kuja kusimama unanivimbia mimi kama mamako. Huyu lazima aolewe.
Kabisa. Tena hapo hapo sitaki kabisa kusikiza hizo habari.
Hauwezi kwa lipi?
Yaani mdogo wangu yani aache shule aende kaolewe.
Wewe umemzaa huyu?
Hata kama sijamzaa, lakini sasa hata kama wewe umemzaa, lakini kitu ambacho namfanya sio sawa tu, hata kama ni kenga bro, lakini nimesema kwa kwamba mdogo wangu haolewi.
Wewe kenge wa blue wewe. Wewe. Hivi nikuulize swali, unaweza ukabishana na mimi mamako?
Hilo alipo.
Sasa nisikilize kwa makini.
Nikusikilize kitu gani mama? Mimi nimesema kwamba mdogo wangu haolewi.
Hivi
Tutaona.
tutaona sasa kati ya mimi na wewe na huyu ni nani ambaye ana sauti.
Sawa, wewe ni mzazi tu najua. Sijakutukana wala sijakupiga.
Kwenda zako hapa, nitolee ujinga wewe.
Nasema kwamba mdogo wangu haolewi.
Ataolewa.
Haolewi.
Ataolewa.
Tutaona mama.
Wewe tutaona nini?
Sio kwamba tutaona. Yaani mimi mdogo wangu haolewi hivi hivi hapo. Anasoma na nitahakikisha kwamba anamaliza shule.
Yaani huyu anaolewa na wewe utaoa.
Na haolewi sasa tutaona mama.
Yaani huyu akiondoka hapa wewe unaleta mchezo, unaendelea kunisaidia kazi.
Wewe umenizaa mimi na umemzaa mdogo wangu. Sijakupiga, sijakutukana. Ina maana nasema kwamba mdogo mimi kaka yake haki ya
Sasa kama
Wewe
kuzungumza.
mimi nishakwambia ataolewa.
wewe.
Utake usitake ataolewa.
Huyu ni mama yako au mke mwenzio?
Cha ujinga wewe.
Takukotola. Nyamaza, sitaki kusikia kelele hapa. Kwanza shida ni nini?
Lakini vitu ambavyo anafanya mama sio sahihi. Kumbuka mdogo wangu anataka kumwachisha kwenye ndoto zake.
Sasa hapa si ndio tumeamua anaolewa, hakuna kingine.
Iwe isiwe, nasema kwamba mdogo wangu haolewi.
Hapa ni kwangu au kwako? Hapa ni kwangu au kwako? Ni kwangu au kwako?
Ni kwako.
Sasa unanipangia? Uzawe ni nani?
Umenizaa wewe.
Sasa kenako toera uko tandika nyanda.
Mdogo wangu, yaani mdogo wangu ina
Takupiga.
yaani mama ambapo kitu ambacho tutaona kwamba mimi
Yaani mtoto mjinga huyu. Kana kenge bila kujua.
Takukotola nyanda takukotola.
sawa najua ile ninachosema kwamba mdogo wangu haolewi mimi.
Wewe anaolewa.
Haolewi.
Si ndio tumeamua.
Mmeamua nyinyi lakini mimi sijaamua.
Kusoma kitu gani? Si ndio tumeamua.
Lakini mzee, nini ambacho unanitafutia wewe?
Sisi ndio tumeamua.
Yaani mimi naongea hapo na nyinyi bado mnaongea.
Lazima aolewe.
Mnanikera ujue.
Lazima aolewe.
Tunakukera.
Mnanikera, mdogo wangu haolewi.
Lazima aolewe.
Yaani nasema kwamba mdogo wangu haolewi.
Hapa ni kwangu. Angwane nyanda atakutandika.
Na kuelewa, najua kama ni kwako lakini
Takupiga. Toka hapa.
Mwanza moja moyo unauma, kuelewa siwezi, moyo
Jaribu.